Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, yalikuwa ni maoni ya wananchi mbele ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kijiji cha Mleteni, ikiwa leo ndo tunaanzia hapa, tuna safari ya kutoka hapa kwenda maeneo mengine. Huu ni muda sasa wa kupokea zawadi kutoka kwa wananchi hapa wa Mleteni. Bila shaka kuna majogoo kama ambavyo ulikuwa unasikia yakiwika hapo na ndizi zile ambazo wananchi wamekuja kumkabidhi Mheshimiwa Rais hapa. Kwa kweli ni zawadi kubwa ambayo wananchi huwa wanamwandalia Mheshimiwa Rais kwa pale ambapo anakwenda na kusikiliza kero zao.
Haya, Mheshimiwa Rais, karibu.
Naam, sasa ni zamu ya Mheshimiwa Rais katika kulizungumzia ama kuyazungumza yale yote ambayo yamezungumzwa na wananchi wa hapa.
Mleteni oye! Tondooni na Mashuga oye! Mapinduzi! Asanteni sana ndugu viongozi nyote mlioko hapa, ndugu wananchi wa vijiji hivi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika kijiji ambacho kwa taarifa zilizotolewa ni kwamba mimi nitakuwa rais wa kwanza kufika. Nashukuru sana kwa hilo. Ndugu zangu, nimekuja kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, nimekuja kutoa shukurani, maana tulifanya uchaguzi na kipindi cha kampeni tuliomba kura na alhamdulillahi tulichaguliwa. Binadamu unapoomba ukapewa, huna budi kutoa shukrani. Nimekuja kusema asanteni sana. La pili, nimekuja kusikiliza changamoto zenu, kwa sababu wakati tunaomba kura tulisema mkituchagua tutakufanyieni kazi ya kuondoa changamoto zinazokukabilini, na mmetuchagua. Kwa hiyo jukumu letu, wajibu wetu ni sasa kukutumikieni. Sasa nimefurahi kwamba kufika kwangu leo hapa na changamoto zote zimesemwa kwa upana wake. Nianze kwa kusema lile la kwanza ambalo ni kubwa la barabara. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi kashatoa maelezo. Naomba mtuamini kwamba sasa hivi tuko katika hatua nzuri sana. Tushapata kampuni itakayotujengea barabara za ndani za kilomita 220 Unguja na Pemba, na barabara yenu hii kama alivyosema haikuwemo, lakini kwa haya yaliyosemwa sasa mimi nitaongeza ili na yenyewe iwemo. Kwa hivyo swala la njia tutalimaliza, na hii ni ahadi yangu kwenu. Swala la umeme, tumemsikia hapa mkurugenzi wa ZECO kasema umeme uko karibu, si mbali sana, na unahitaji fedha kidogo kuufikisha katika vijiji hivi. Yeye kasema kwa ratiba zao wataweza kuufikisha mwezi wa pili mwakani, lakini nasema tutakaa nao, serikali ifanye kazi ya ziada, umeme ufike huku mapema zaidi, inshallah tutaufikisha. Kuhusu swala la skuli ya msingi, nimeambiwa hapa kwamba wananchi kwa kuona au tuseme skuli ya maandalizi mmeanza, lakini mnaomba muweze kupatiwa madarasa machache katika skuli ya msingi, vijana hawa wadogo wasiende mbali. Na hii ni kwa pande zote mbili, upande huu wa Mleteni na upande ule wa Tondooni. Na kwa sababu mmeanza nyinyi wenyewe kujitolea, basi na mimi kama kiongozi wenu nina wajibu, nitachangia upande wa Tondooni shilingi milioni 5 na upande wa Mleteni shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuendeleza ule ujenzi ambao umeuanza, na inshallah nitaiagiza Wizara ya Elimu ije ikamilishe ili tuweze kupata madarasa, watoto wasiende mbali sana. Kuhusu zahanati au tuseme kituo cha afya, kwa kweli nimesikitika kuambiwa kwamba jengo lipo, vifaa vipo, lakini huduma hakuna. Hii haileti picha nzuri hata kidogo. Wajibu wa serikali ni kujenga, kuweka vifaa, kuleta wafanyakazi, kutoa dawa. Sasa kashatokea mtu katujengea, katokea mtu katuwekea vifaa, palipobaki padawa na wataalamu ni jukumu la serikali. Kwa hivyo nadhani leo watu wa Wizara ya Afya hatuko nao hapa, wapo. Hakikisheni Hakikisheni wanakuja wataalamu na dawa mnawapatia. Hicho kituo nataka kianze mara moja. Kuhusu, na hili ni kwa upande huu wa Mleteni, lakini nimeambiwa vile vile kwamba upande wa pili wa Tondooni na Mashuga hakuna kituo cha afya. Tutafute utaratibu wa kuwa na zahanati japo ndogo ya kutoa huduma za kwanza kabla ya kituo cha afya kikubwa kujengwa, lakini tuanze na kituo kidogo angalau wapate huduma ya kwanza pale karibu. Kuhusu barabara zimeshazungumzwa pamoja na madaraja hayo. Nadhani Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi ametoa maelezo mazuri na nadhani tutasimamiana ili tuhakikishe haya yote yanafanyika. Na hili la walimu, mama hapa kasema kwa uchungu sana, wamejitolewa, hawajaajiriwa bado, posho zao hawapati. Lakini nikupeni taarifa kwamba halmashauri zetu au tuseme mabaraza ya miji haya, kwa kweli uwezo wao wa kifedha ulikuwa mdogo. Matokeo yake ilikuwa mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya kilimo yako chini yao, wakawa wanashindwa kulipa gharama zote zinazotakiwa. Sasa hivi tumeziondoa elimu, afya, kilimo, tumerudisha kwenye wizara mama. Lengo na madhumuni ni kuweza kutoa huduma vizuri zaidi na kutoa stahili za wafanyakazi vyema zaidi. Kwa hivyo tutalisimamia jambo hili kupitia Wizara ya Elimu, stahiki zenu mpate, lakini vile vile tuhakikishe tunapoanza ajira za walimu, basi wale waliojitolea ndo wachukuliwe mwanzo. Ipo tabia ya watu wanajitolea we, lakini zinapotoka ajira wanaajiriwa wengine. Hili sasa liwe mwisho. Marufuku kwa mtu yoyote ambaye amejitolea halafu ajira zimekuja asiajiriwe yeye, ajiriwe mwingine. Hili sitaki tena kulisikia, na haya nimeshawaambia Wizara ya Elimu. Ndugu zangu, yaliyosemwa ni mengi, lakini mimi niseme kwa ufupi tu kwamba kilio chenu nimekisikia na ninaondoka hapa nikiwa nina picha kubwa ya matatizo ambayo yanakabili vijiji hivi. Ninataka nikuahidini kama nilivyoahidi wakati wa uchaguzi kwamba mkiniteua nitatekeleza ahadi zangu. Leo nimekuja kuthibitisha kwamba baada ya kuwa nimeshapata nafasi niliyoiomba, sasa wakati wa kutekeleza yale tuliyoahidi umefika, na nitafanya kazi hiyo kwa nguvu zangu zote. Amina, asante sana ndugu zangu. Ujasiriamali nalo ni jambo la muhimu. Najua kuna wakulima wa mwani, najua kuna wavuvi. Mipango inapangwa kuweza kuwawezesha wananchi kiuchumi. Tunapozungumza uchumi wa bluu, maana yake ni kwamba kuitumia bahari vizuri, na kubwa ni uchumi, ni uvuvi pamoja na ukulima wa mwani. Lakini sivyo hivi tunavyofanya sasa hivi. Tunavyofanya sasa hivi zana duni, elimu ya kazi hizo hatuna, masoko ya uhakika hakuna, mitaji hakuna. Sasa hayo yote ndio mambo ambayo yanapangwa ili tunapoanza basi watu wapewe elimu ya kazi zenyewe, wapewe mitaji yenye kukidhi, lakini kuwe kuna soko la uhakika.
Halo, halo, halo.
Tunaifanyia kazi hiyo, na kama walivyosema watu wa Wizara ya Uchumi wa Bluu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, hayo yote yatafanyika ili wananchi waondokane na umaskini waliokuwa nao kwa kuitumia.
Wanawake kwa sababu ndo wakulima, wanaume wavivu.
Muda utakapokaribia, kama tuko kwa